Wito umetolewa kwa kutafutwa kwa njia mbadala wa ufadhili wa elimu nchini baada ya kuwa na upungufu wa mgao wa elimu muhula huu, wakati wanafunzi wanarejea rasmi kwa masomo ya mwisho wa muhula wa tatu. Akizungumza na wanahabari leo hii, naibu katibu mkuu wa chama cha KUPPET Moses Nthurima anasema kuwa tayari shule zina mzigo wa deni kubwa, huku upungufu ukitarajiwa kutatiza shughuli za masomo muhula huu na wazazi kutoa fedha zaidi ili kufadhili masomo ya bure.
There is a lot of confusion in our schools because some schools have not received capitations. But what is obtaining is some schools received the 2,900 per student yesterday, and some of them are receiving today. We are expecting by the end of the day, all schools will have received the capitation. The government should try its best and ensure that money for the learners is not delayed, because that is tantamount to delaying their future. We are aware that the Parliament voted for 780 billion Kenya shillings for education. And that amount of money is enough to finance free education from primary to the universities.
Huku shule zikifunguliwa kwa muhula wa tatu.